Ile mimba ikaharibika kabla ya wiki 20. Hiyo ndo tunasema mimba imeharibika ama miscarriage.
Afya Plus.
Bwana, leo sasa katika Afya Plus tutazungumzia jambo ambalo tumeulizwa na watu wengi sana. Hili jambo ni la kina mama kupoteza ujauzito au kwa kitaalamu wanaita miscarriage. Sasa leo kuna daktari tumemtembelea hapa Doctors Plaza Polyclinic. Tutaenda kupata mambo mazuri sana. Sasa hebu uwe nami tukienda kumwangalia daktari wetu na kumuuliza maswali yetu. Karibu sana. Tumeshafika sasa, hebu tuingie tukamsikilize daktari anasemaje. Mambo shwari?
Karibu Dr. Pius.
Asante sana.
Safi, karibu.
Mambo vipi?
Karibu.
Shukrani. Leo kama nilivyosema, tuko hapa Doctors Plaza Polyclinic. Tumekuja kuongea na daktari, na kama nilivyosema, daktari leo atatuambia kuhusu mambo ya kina mama kupoteza ujauzito. Kwa hiyo bila kupoteza muda, niko na daktari hapa, yeye atajitambulisha ni nani, alafu ili topic yetu ya leo iweze kuendelea.
Kwa jina naitwa Dr. Adam Bura, nipo hapa Doctors Plaza. Karibuni sana Dr. Pius.
Afya Plus.
Kwanza kabisa naomba tu kwa kifupi niseme kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kuharibika mimba kuna kitaalam, kuna namna moja ambayo ni rasmi kwamba mwanamke amepata mimba, ile mimba ikaharibika kabla ya wiki 20. Hiyo ndo tunasema mimba imeharibika ama miscarriage. Na mimba inayoharibika baada ya wiki 20 inakuwa na sababu zake, lakini tofauti, ila hiyo inaitwa stillbirth kwa Kiingereza. Kiswahili sijajua maana yake ni mimba ambayo imepitiliza wiki 20 lakini mtoto amezaliwa tayari akiwa amekufa. Na mimba inayopitiliza huko akizaliwa mtoto ambayo yuko hai tunasema ni mtoto njiti. Kwa hiyo kwa kifupi niseme hivyo, kabla ya wiki 20 mimba imeharibika. Sababu za mimba kuharibika zipo nyingi. Sasa kwa nia ya kutaka watazamaji au walengwa wa kipindi wanielewe vizuri kwa urahisi kwa lugha yetu ya Kiswahili, nitajaribu kuweka sababu katika makundi. Moja, kunaweza ukawa na sababu inayotokana na mama ambaye amebeba ujauzito. Kwanza kuna umri. Mama anayebeba mimba akiwa na miaka 30 ana asilimia labda kama karibia 20 za kuweza kupoteza mimba kwa sababu yoyote, lakini asilimia ni kama 20. Anapofika miaka 35 ama 40 na kuendelea, basi kwenye miaka 35 inaweza kuwa mpaka kama asilimia 40, 30 na kitu uwezekano wa kupoteza mimba. Lakini akifika miaka 40 basi uwezekano unakuwa mkubwa zaidi. Miaka 40 na kuendelea akibeba ujauzito, uwezekano wa yeye kupoteza mimba inakuwa mkubwa zaidi. Whether ni sababu zingine zote ambazo tutazitaja. Kwa hiyo moja tumetaja umri. Nafikiri mmeelewa vizuri. Sababu nyingine ambayo inaweza ikatokana na mama, inaweza ikawa ni maumbile ama kizazi cha mama. Kwenye kizazi kuna vitu vingi. Rahisi, mfano mzuri, mshasikia maneno mtu ana fibroid. Vile ni vivimbe kwenye ndani ya kizazi. Kwa hiyo inaweza kuwa moja ya sababu ikamfanya mama akishika ujauzito ukatoka. Lakini pia kuna sababu nyingine kwamba kila mtu alivyoumbwa kuna tofauti. Kuna wengine anaumbwa kizazi chake kina shape ambayo sio kawaida. Kwa hiyo kikianza kubeba uzito fulani inakuwa haiwezi kuhimili. Lakini linaloendana linakaribiana na hilo pia, kuna baadhi ya kina mama milango ya shingo ama shingo ya kizazi, tunasema cervix.
Inakuwa ile ndo yakibeba mimba inatakiwa imefunga na itakiwa ifunguke kunapokuwa tayari mtoto kutoka. Kwa hiyo kuna wengine inatoka misuli yake ile au maumbile yake inaweza kuhold, lakini kadiri mtoto atakapokuwa mzito kidogo itashindwa kuendelea kuhimili. Kwa hiyo hizo ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikatokana na mama. Lakini pia kuna magonjwa sugu. Tukisema magonjwa sugu ni yale magonjwa ambayo hupewi dawa upone leo kwamba tunakutibu hii shida upone, kama unavyotibiwa labda malaria, japokuwa hata kina malaria pia inaweza ikasababisha, yani katika magonjwa, lakini kuna magonjwa ambayo yanatokea alafu na magonjwa sugu. Kwa hiyo mfano wa magonjwa sugu kuna kisukari, kuna shinikizo la damu, pressure inapanda hasa kipindi cha mimba. Kwa hiyo hivyo ni moja ya vitu. Kuna matatizo mengine ya homoni ya kudumu kama homoni inaitwa thyroid. Ni vizuri mama anapokuwa amepata ujauzito, daktari aweze kumevaluate ajue kama ana hiyo shida. Na ukitoa magonjwa hayo ambayo nimeyataja, kuna magonjwa mengine ambukizi, ikiwemo hata malaria. Malaria ikichelewa kutibiwa huwa inaleta athari kubwa. Mojawapo pia hata kama mwanamke ana mimba inaweza ikaondoka, lakini kuna aina fulani ya virus ambayo nisingeweza kuenda sana into details, sometimes naweza nikataja alafu, lakini wapo virus wa aina nyingi nyingi ambao wanahusishwa na ukipata maambukizi inaweza kusababisha mimba kuharibika. Na sababu hizo ambazo nimezitaja, kingine kuna masuala ya hormones. Achana na thyroid hormone ambayo nimetaja kama shida ya kudumu. Kuna mwanamke akiconceive ile, mji wa kizazi chake kinatakiwa kianze kutengeneza homoni fulani ambayo ile homoni inasaidia mimba kujishika vizuri kwenye ukuta. Kwa hiyo wapo pia wanaopatwa na hiyo. Kwa hiyo akipata mimba huwa mara nyingi sana inaweza isi survive more than 4 months. Anaweza kafika wiki ya 3 alafu au wiki neti miezi mitatu. Yaani inaweza kafika miezi miwili alafu ikatoka. Kwa hiyo hizo ni moja ya sababu ambazo nimetaja. Zipo, kuna dawa, kuna tabia. Of course, kwenye tabia kuna uvutaji wa sigara, kuna unywaji wa pombe, kuna utumiaji wa vyakula ama vinywaji vyenye caffeine. Kwa hiyo vinywaji vyenye caffeine pia vinahusishwa na kuharibu mimba. Na pia kuna baadhi ya dawa za hospitali pia. Kwa hiyo ni muhimu mjamzito atakapotaka kupewa dawa, tahadhari zichukuliwe. Tahadhari zichukuliwe, yeye anaweza akamtaarifu, bwana mimi nina hali hii daktari, au daktari pia bwana kuna sababu yoyote au ni mjamzito na nini na vitu kama hivyo. Vingine ambavyo pia havipo direct lakini vinaweza vikasababisha, kuna ajali. Ajali ina namna nyingi. Inaweza ikahusisha moja kwa moja ambayo inamuumiza mama, na mwisho wa siku mimba ikaharibika akiumia. Kuna sababu zingine ambazo zinahusika na kiumbe chenyewe. Kwenye kiumbe kuna matatizo ya kigenetics ambayo huwa anafanya kiumbe kikianza kukua hakiwezi kuendelea kukua ikifika umri fulani. Kwa hiyo ni sababu ambayo itafanya mimba ikaharibika. Lakini ukiacha hizo ambazo ni specific za kigenetics, kuna zingine ambazo mtoto akiumbwa ana mapungufu ya organi fulani fulani kwenye mwili. Kwa hiyo again pia italeta sababu ya ile mimba kuharibika. Baada ya kusema hayo kwa daktari, labda machache hayo niliyosema, kama kuna kitu cha kuongezea au cha kudiscuss.
Yeah. Yeah, okay.
Yeah.
Kuna sababu zozote ambazo labda hata wanasayansi wenyewe hawajui au hata sisi madaktari wenyewe tunashindwa kuzipata saa nyingine?
Sababu kama hizo, kwa jibu langu rahisi, naomba niwaambie watazamaji, kwa inaweza zipo kwa sababu fulani. Moja, utakapoenda kwa daktari, hata kama ni daktari bingwa wa kina mama, anaweza akawa anafikiria kwamba wewe au mama ana ugonjwa fulani, lakini ukawa na changamoto ya kufanya kipimo kuweza kujiridhisha kwamba ni kile.
Baada ya kuwa umefanya vile vitu ambavyo vyote viko kwenye mazingira yako na daktari unavihisi, lakini umeviprove kwamba havipo, still bado unaweza ukawa na vitu vingine vichache ambavyo ni vikawa ngumu kugundua. Kwa hiyo hiyo pia ni eneo lingine ambalo ni changamoto. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, ushauri wangu mzuri, mama mjamzito awe anahudhuria kwa daktari wa kina mama. Lakini pia sio tu daktari wa kina mama, hata kama daktari wa kina mama hayupo, ni vizuri aende kwa wataalamu. Maana huko huko kwa wataalamu level yoyote, unapokuwa na mtaalamu, kwa mtaalamu ukifanya kazi ukafika sehemu fulani ukiona umegota, huwa umwambii mgonjwa hauumwi. Kitakachofuata utamwambia bwana, naomba nikupeleke level fulani, pale utapata huduma za ziada ambazo mimi sina, ama pengine mimi nimefanya lakini bado nimeshindwa kujua sababu. Kwa hiyo nashauri sana hilo la muhimu sana kuliangalia.
Maji sasa hapo umeona Dr. Adamu alivyotupa madini ya kuhusu hili tatizo, na bado tunaendelea, utapata mambo mengi zaidi kuhusu sababu. Tumeshaona ni nini, ameziweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza sasa inaweza ikawa sababu iko kwa mama mwenyewe, la pili kwa kile kiumbe kinachokuwa, na sababu ya tatu inawezekana ikawa ni sababu ambazo labda hata hazijulikani vizuri, au labda hospitali haina vipimo, au labda mtaalamu mwenyewe uwezo wake umefikia pale. Kwa makundi matatu makubwa. Kwa wale ambao wamepata hili tatizo, nafikiri wamepata shule kidogo kuhusiana na hili.
Afya Plus.